Tuangalie taarifa hii ya kutia moyo ambapo licha ya mguu wake mmoja kukatwa kufuatia ajali ya barabarani miaka 2 iliyopita, mhudumu wa bodaboda Joseph Simiyu aliamua kuanza upya maisha yake ili kujikimu kimaisha. Lakini kwa Simiyu, licha ya kuwa baadhi ya wateja huogopa kubebwa naye kwa kuwa na mguu mmoja, anasema kuna wale wanaompa motisha katika kazi yake. Ben Kirui alikutana naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Amebandikwa jina la kiutani One Lege na waendesha bodaboda wenzake, jina ambalo Joseph Simiyu mwenye umri wa miaka 32 halichukulii kwa ubaya. Unapomwangalia kwa umbali akiwa amekalia juu ya pikipiki yake akisubiri wateja, hutaweza kujua kuwa hana mguu wa kulia. Mambo yalibadilika maishani mwake miaka 2 iliyopita.
Hizi ni miaka 2 after nipoteze mguu. Mguu ikupotelea kwa barabara, ni hizo ile delay ya kushughulikiwa, alafu vile walikuwa wamerap kufunga, so hizo veins ama hizo nerves ndo ziliua mguu uko chini. Si kupenda kwangu niwe vile niko, na si kupenda kwangu ning'ang'ane, ni ile kujitolea kusudi nipate unga.
Baada ya ajali hiyo, nusura Joseph akate tamaa ya kutimiza ndoto zake, lakini aliamua kujikakamua.
Mimi nilianza kufanya na pikipiki time yenye after hii accident ndio nipoteze hiyo mguu, kwa sababu sikuwa na mtu ananisupport, that is true. So that nilikuwa nabeba mitungi za maji, nafunga hata mitungi 8 kwa sababu nilikuwa na pikipiki. So sikuwa na ile courage ya kusema that kumbe naweza fanya na boda kubeba watu. So nilikuwa nabeba maji.
Mara kwa mara wateja husita kubebwa na bodaboda yake wanapogundua hana mguu moja, lakini wanashangazwa na ujuzi na uwezo wake.
Challenge yenye ilikuwa na yenye iko still bado iko ni ile like customers maybe anakuja anahofia, but ukiangalia mtu ametoka kwenye ametoka kitambo afike hapo, huyu mtu amejua ni nini anafanya. So ukiangalia pia boda hapa kwa stage pia nao wako on my side. So customer akikuja wanamwambia no, huyo ndiye hata huyo ndiye anajua sheria ya barabara na huyo ndiye ako very keen kwa barabara and careful kutuliko.
Simiyu alichukua yaliyomfika kuwa ni mwanzo mpya maishani.
Nikaa na watoto watatu, msichana mmoja na vijana wawili, na kila mara nikikuja kwa nyumba nikitoka kazi wananiambianga pia, baba, ukienda kwa barabara ujichunge sana.
Simulizi ya Joseph Simiyu ni thibitisho kuwa ulemavu sio udhaifu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.